Za msingi na shule za sekondari. Mjadala huu unajengea katika kampeni yetu ya 155 na mlinda kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na hasa hasa kumlinda mtoto wa kike na wa kiume dhidi ya ukatili wa kingono. Na tumeona kwamba shule za msingi, shule za sekondari kama sehemu ya vitovu vya taarifa na maarifa vya jinsia ambavyo TGNP tunafanya navyo kazi, kwamba wao ni msingi katika hiyo kampeni. Kwa hiyo leo wamejadili, wamesoma vitabu, watakuwa na mjadala kuhusu ukatili wa kijinsia na namna gani wao kama wao watasimama katika nafasi zao ili kuhakikisha kwamba kweli mtoto wa kike na wa kiume analindwa dhidi ya ukatili wa kingono. Kwa hiyo leo ni siku nzima ya mjadala ambapo hizi shule zote watakuwa wanajadili na watakuwa kama vile wanafanya debate, wanashindana kuangalia maudhui ya vile vitabu, lakini si kuangalia tu maudhui, lakini pia kutoka na mpango kazi wa wao wenyewe kama wanafunzi na shule kama shule watawezaje kutekeleza hii kampeni, lakini pia kuisambaza katika shule zingine mbalimbali. Ili vuguvugu la ukombozi wa mwanamke kimapinduzi liweze kuendelea vizuri, lazima lianze na vijana, na tukiangalia hao ni vijana wadogo kabisa kutoka kwenye shule kuanzia za msingi mpaka za sekondari. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba vuguvugu litakuwa hai kwa muda mrefu na vuguvugu litaweza kuendelea kudumu kwa muda mrefu sana. Wanafunzi wawe ni mojawapo wa wadau muhimu katika swala hili la kuwalinda dhidi ya ukatili wa kingono. Kwanza kabisa wanafunzi, tumezungumzia wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa sekondari, na hawa wanafunzi wanaathirika na hilo swala la ukatili wa kingono. Kwa hiyo wao wenyewe tunasema kwamba anayevaa kiatu ndo anajua kinauma kwa kiasi gani. Kwa hiyo hao wanafunzi, kwa sababu ndio msingi na ndio wao ambao wanakuwa wanaathirika na hili swala, ni muhimu walielewe wao wenyewe, walielewe, wajadili kwa lugha yao wanayojua wenyewe, wajadili wao wanavyoathirika, na watupe pia mbinu, kwa sababu sisi tunatumia dhana ya uraghbishi. Watupe mbinu tufanye nini ili wao na wao wenyewe wafanye nini ili kuhakikisha kwamba wanatokomeza hili swala la ngono, ukatili wa kingono kwao wao wenyewe kama wanafunzi wa kike na wa kiume pamoja na wadogo zao ambao wamewaacha nyumbani. Kwa hiyo tunajenga huu msingi kwa hao wakiwa wadogo kabisa ili waweze kukua nayo, na watoto wa kiume wakilielewa hilo pia watakuwa ni wanaume wazuri ambao hawataendeleza masuala ya ukatili wa kingono watakapokuwa wakubwa. Lakini vile vile hata wao watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili wa kingono sana, ulawiti. Kwa hiyo na wao waelewe na waone zile dalili zake na viashiria vyake, na kwa kutumia hivi vitabu ambavyo ni vya vibonzo wataweza sasa kuchachua mjadala kwa nguvu na kwa uelewa zaidi.
Kwa jina naitwa Sofia Amos Mabumo, nasoma shule ya sekondari Mabibo. Kwa mimi ninavyoelewa, ukatili wa kingono upo katika sehemu zote mbili, kwa wasichana na kwa wavulana. Wasichana wanafanyiwa ukatili wa kingono yani sehemu mbalimbali, hata nyumbani kwa wazazi wao wenyewe wa kiume wanaweza wakafanyia ukatili wa kingono, hata nje ya nyumbani kwao, sehemu mbalimbali kama mtaani, sehemu zingine mbalimbali ambazo mtoto yupo karibu nazo anaweza akafanyiwa ukatili wa kingono. Nachoomba kwa serikali kwamba yani itoe elimu kwa wazazi wa jinsia zote, kwamba kwa mama kuwalinda watoto zao dhidi ya ukatili wa kingono, na kwa baba pia kuwa karibu nao watoto wao, kuwaeleza jambo hilo kwamba kuwaeleza jambo hilo watoto zao kwamba waepukane na ukatili wa kingono. Hata wazazi wa kiume, kwamba kuna wazazi wengine wa kiume wanawafanyia hivyo watoto zao. Kwa hiyo na wazazi wa kiume nao wawapatie watoto zao elimu, na wa kiume wapatiwe elimu na waache pia kuwafanyia watoto zao vitendo kama hivyo.
Kwa mimi naona sasa solution ni kwamba mashirika kama TGNP, Taulo, TAMWA na mengineo inabidi iboreshe juma jamii zao, hasa sio kwa sisi wanafunzi, hata katika jamii. Kuna wengine katika jamii wakina mama, wakina baba, vijana kwa watoto bado hawasomi, lakini wanahitaji hiyo elimu. Sasa tumepatiwa elimu, lakini sisi wenyewe hatutoshi bado. Ni asilimia 70 tu imewafikia. Kuna asilimia 30 zima bado hawana elimu ya jinsia. Kwa hiyo inatakiwa serikali na mashirika binafsi kama TGNP, TAWLA na TAMWA iwasogezee huduma hiyo karibu na nini? Karibu na wananchi, ili kuboresha na kujenga miundombinu mizuri katika jamii na kuwe na haki usawa na usawa katika jamii.